Vipi nesi, mgonjwa wetu anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, ila inaonekana alipopata ajali alipata mshtuko.
Na vipi, kakake alirudi?
Hapana, hajarudi tena.
Basi sawa, tumwache apumzike mpaka kakake atakaporudi.
Sawa.
Vumilia mama. Kiduchuyo. Kiduchuyo. Kiduchuyo.
Odi wenyewe.
Makiduchu, karibu.
Nishakaribia. Huyo Kiroba yupo?
Kiroba yupo, ametoka toka asubuhi.
Akija mwambie Makiduchu anataka hela yake. Kaja pale ofisini kwangu kanywa kanywa, matokeo yake hela hajanipa. Na sijamuona mpaka leo.
Ila udugu wangu kudaiana mpaka nyumbani hivi kweli? Biashara mnauziana huko, kufatana fatana nyumbani kwa sababu gani?
Naona wao wanaleta masiala. Pale mimi nafanya biashara, sio kama nacheza. Alafu tambua mimi maisha yangu ndio nategemea pale. Kwa hiyo mtu anapokuja kunikopa hela yangu aleti, naumiza sana akili. Sijui umenisoma.
Nimekuelewa, akija nitamwambia. Maana sio kwa hiyo sura ulivyoikunja kwa nataka kunitia ngumi udugu wangu.
Sio ngumi tu, hata mapanga tutatiana.
Haya, ujumbe umefika.
Nikirudi tena, basi chochote nitakachokuta huko ndani kwako ni halali yangu, kufidia deni langu.
Makiduchu, huko unapofika mbali shoga yangu. Tena usitaki tugombane udugu wetu uishe. Mimi maswala kuja kuchukulia na vitu ndani sitaki. Sijui tunaelewana? Tena uanze kunizalilisha hapa. Nadaiwa, sijafikia level hiyo ya kudaiwa daiwa ovyo. Sitaki Makiduchu. Wewe nimekuambia ujumbe wako nitaufikisha, elewa hii. Mambo tena sijui nitakuja, sijui nitafanyaje, sitaki.
Utajua wewe tufike mbali tusifike mbali, lakini chochote nitakachokuja kukibeba tusilaumiane. Mimi naomba umfikishie. Sasa wewe fanya upe kaa papai bichi. Nikirudi hapa utanitambua.
Daktari, vipi hali ya ndugu yangu? Nimekuja na kiasi chote cha pesa kinachohitajika ili aweze kuruhusiwa kutoka.
Kuna tatizo kidogo. Huyo mgonjwa yupo hapa hospitali. Hatuna taarifa na hatujui alipoelekea.
Mimi sidhani kama nimekuelewa. Na sidhani kama hii inawezekana. Mtu alikuwa amelala kitandani, hajielewi kabisa. Sasa hivi unaniambia ameondoka na hamjui alipoenda. Hii inakuingia akilini?
Tulipofika wodini, tulikuta kitanda kitupu. Na wenzangu walifanya jitihada za kumtafuta bila mafanikio.
Daktari, huyu binti alikuwa hajitambui. Ina maana mlinzi wenu alikuwa wapi? Na hakuna mtu yote aliyemuona akitoka. Mtu anawezaje kutoroka katika hospitali kama hii na mimi msimuone na msijue alipoenda?
Tumewahoji wauguzi na walinzi, lakini hakuna aliyemuona akitoka.
Hapana. Kuna kitu hakiko sawa. Yaani nina mashaka na hii hospitali yenu. Mimi niliamini mgonjwa wangu atakuwa katika mikono salama. Sasa hizi mnaniambia mgonjwa hayupo. Kwa hiyo mnataka mimi nikamtafutie wapi ndugu yangu?
Afadhali umekuja, maana inabidi ulipie gharama za matibabu aliyopatiwa.
Hii ni haki kweli daktari? Yaani nimehangaika kwa kadri ninavyoweza kutafuta pesa mpaka nimepata kiasi cha pesa mnachokihitaji nyinyi. Leo mnakuja hapa hospitali mnaniambia kwamba mgonjwa wangu hayupo. Alafu tena nilipie hiyo hela. Kwa hiyo nalipia alafu mimi nianze tena kupata kazi mpya ya kumtafuta mgonjwa. Hebu kuweni na roho ya binadamu. Kuweni na utu. Mtu anapoleta mgonjwa wake katika hospitali anaamini yuko katika mikono salama kiafya na kiulinzi pia.
Pole sana kaka. Najua hali hii inakukera, lakini ndio imeshatokea.
Una uhakika Nsela yupo ndani humu nahakikisha usalama tu.
Kuhusu hilo hata usijali. Ameondoka yule bwana, arudi sasa hivi. Ndio maana nimekutoa huko nimekuleta hapa. Ila tu kikubwa, Changu.
Kuhusu hela usiwaze. Yaani mimi ndo kawaida yangu hiyo. Nakupa hela, unanipa penzi tu.
Sasa wewe niambie hivi, alafu tokea hapa tuingie ndani unileteza kuleta oya na kujazia nzi hapa utoamini.
Nzi waje hivi hivi kwani mimi nimepaka kinyesi? Twende nikaichape huko.
Poa, zama ndichi.
Wanaume tutafute hela, hawa viumbe wanapenda hela.
Vipi shoga yangu za asubuhi?
Salama tu shogangu. Haya, kuna mpya gani huko? Maana naona uso wako umejaa taarifa mpya.
Na habari gani shoga yangu? Si unamjua ndugu wetu Kidawa? Anamtoa mwanae beseni. Hivi unavyoniona ndugu yako, nataka nikaufagie uwanja.
Yaani katika siku umeletea habari njema asubuhi. Leo ndo umeletea habari za maana. Yaani kikiuno shogangu sijakikata muda unavyoniona. Hey, fanya kama unaona hiyo siku.
Achana na mambo ya kutingisha kiuno shoga yangu, ninavyokuambia sina hata mia. Yaani wiki ngumu dada. Hey, sijui shughuli naifanyaje.
Lakini usijali udugu wangu. Yaani wewe ni wa kwangu. Kwa hiyo kuhusu hilo tuondoa shaka.
Kwenye hilo tu shoga yangu unaga umbambamba.
Yaani fanya kama unaona hiyo siku. Wakipiga mdumange dada sisi tumo, wakipiga vanga tumo. Yaani fanya kama unaniona. Hebu kwanza shika hii mizigo nisije nikarudisha ndani.
Nimekuelewa ndugu yangu. Hatari. Yaani hapo mwali wangu hujapoa. Yaani wewe ndo shoga yangu wa faida. Mbona jambo liko lele lele.
Jamani, mapenzi, mapenzi, siyawezi, siyawezi, nguvu zangu sizioni, yanatesa mapenzi, ananionea moyo wangu anavyonyanyapaa, penzi langu mimi kwa wengine analisambaza, kisa mingumba imekuwa sababu.
Karibu.
Shikamoo dada.
Marahaba, nikusaidie nini?
Samahani dada, nilikuwa nauliza kama ndani kwako kutakuwa kuna kazi. Nilikuwa naomba unisaidie.
Ila kama bahati, maana mimi pia nilikuwa natafuta mtu wa kusaidia kazi zangu. Lakini mbona upo katika hali hiyo? Anyway, karibu ndani. Karibu sana, jisikie uko nyumbani. Pia nilikuwa nahitaji kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Kiduchu
Kiduchu. Na una miaka mingapi?
na miaka 18.
Kumbe ni binti tu, sema una kamwili kadogo. Sasa hapa nyumbani siishi mwenyewe, niko na mume wangu. Hivyo tumsubiri aje kwa sababu siwezi kufanya maamuzi peke yangu. Ila kwa sasa nikuonyeshe chumba chako kisha ukapumzike, sawa?
Sawa, lakini dada, naweza nikapata kazi kweli?
Ila hata usijali, tumsubiri mume wangu akirudi kisha yeye ndo atatupa majibu kamili. Ila ondoa wasiwasi, sawa mdogo wangu? Haya, karibu.
Niambie baba mtu.
Ah, kama kala mbwanda. Sema nini mama mtu? One time moja ujue mimi yani hata nisipokula mtungi lakini nikae na wewe tu. Milo yangu ngali ngali unaambiwa.
Baba wa ovyo wewe. Na ukikaa na mke wako unasema hivyo hivyo?
Ah, mke wangu vitu gani ule mwokota machupa na wewe mama mtu?
Makiduchu. Makiduchu.
Haya za hapa.
Salama tu za huko kwenu.
Ndugu yangu. Yaani mwanzo nimechanganyikiwa hapo unaponiona, nimevurugwa, yani sielewi. Namtafuta mume wangu hajarudi nyumbani. Hata sijui yuko wapi.
Huko kwao Mbande umewauliza?
Nishapiga simu kwa ndugu zake wote. Kote ninakoulizia hayupo. Simu ya kwake mwenyewe nampigia pia simpati. Hata sijui yuko wapi. Sasa nimezurura huko. Akili imenipata nikasema nije kwako. Maana huwaga anapenda sana kuja kunywa kwako.
Kwa hiyo mimi naweka watu hapa nyumbani.
Mama Kiduchu shogangu huko umefika mbali. Mimi mwenzio namtafuta mume wangu, nielewe kwanza kipengele hiko. Huwa anakuja kwako kuja kunywa. Maana siku hizi kuna pombe za saa 8 za usiku, saa 9 za usiku mpaka kukesha kabisa. Huenda siku hizi anakesha kilabuni mume wangu. Ndio maana lengo la kuja hapa.
Huko mtaani umeambiwa mama Kiduchu anakeshesha watu pale bandani kwake mpaka saa 8 za usiku. Kwa hiyo mimi kwangu silali, nimekuwa mchawi manake. Maana hiyo saa 8 ndio mida ya wanga.
Yaani mimi nimekuja kwako hapa, nilijua angalau utanipa moyo ndugu yangu. Lakini ndo kwanza na wewe unanitolea ubavuni. Yaani nikikwambia hapa mwenzio hata hela ya kula sina. Na ndo maana nimezidi kuchanganyikiwa.
Au umenifanya mimi kituo cha kulelea watoto yatima. Kwa hiyo hapa na watoto wa kiume kibao wamejaa, mtu akiwa na shida mwanamume anakuja kumchukua hapa, si ndo manake? Basi ndio kuja ofisini. Kwani mimi pombe nauzia hapa, nauzia ofisini? Alafu utambue wewe, mimi nilikuja kwako kudai deni langu. Ulinijibu maneno ya shiti, ulinijibu mbovu. Sijategemea kama leo nitaona uso wako hapa. Naomba ondoka. Usiniharibie siku.
Mama Kiduchu tumefikia huko ndugu yangu.
Naomba ondoka, usiniharibie siku. Yaani kwanza naona kama jini wangu anapanda. Jamani. Wewe vipi we dada? Mume wangu umempiga muhuri yule. Mamake mwenyewe kamuosha kamwacha. Wewe mume wangu kila kona. Mwangalie kwanza na milasta yake utafikiri kabo mmale. Ovyo. Kwa libiana siku tu mume wangu.
Oya, vipi?
Kaondoka huko.
Kasepa.
Pole na kazi mume wangu.
Asante sana.
Sasa mume wangu, huyu binti anaitwa Kiduchu. Huyu binti ana matatizo, anahitaji msaada. Na ukiangalia na sisi pia tulikuwa tunahitaji msichana kutusaidia humu ndani. Nikaona ni bora nimpokee, lakini nimeshindwa kufanya maamuzi peke yangu bila kukushirikisha. Hivyo nimeona bora nikushirikishe mume wangu ili atusaidie kazi za hapa ndani.
Okay. Habari yako binti?
Nzuri tu, shikamoo.
Maraba. Basi mimi niko chumbani hivi. Naomba njoo tuzungumze.
Kiduchu, kuwa na amani.
Sawa dada, hamna shida.
We Pasali, Muna yupo au hayupo?
Kabla hujaanza kuuliza kama mtu yupo au hayupo, kuna kitu kinaitwa salamu. Muungwana siku zote huanza kwa salamu, kwa sababu hata ndege wa porini hupeana ishara. Sembuse wewe binadamu.
Mimi sina muda mchafu wa kutoa salamu yangu kwako. Nimekuuliza kitu kimoja, yupo hayupo? Basi. Salamu utashiba salamu.
Na mimi sina muda wa kusumbuana na wewe. Unajua Tunu, wewe ni mwanamke mrembo mwenye muonekano wa kuvutia sana kwa kila mwanaume, lakini nasikitika kwamba hauna akili. Siku zote wanasemaga kwamba akili ni nywele. Sasa una nywele nyingi sana dada yangu, lakini hauna akili. Na ukitafuta heshima Basi anza kuvaa heshima. Unajifanya rafiki mwema sana kwa mwanamke wangu. Unajifanya mstari wa mbele sana, lakini wewe ndo mstari wa mbele kumpeleka huku na huku, kumtafutia wanaume na kumharibu, eti kisa ni marafiki. Urafiki wa kweli wala hujengi kaburi Tunu, bali unafufua maisha na kujenga heshima ya mtu. Kuwa mwanamke sio kuwa tu na mwili na sura ya kike, bali kuwa na heshima, busara na utu pia. Na kama una haya kwa watu, basi kuwa na haya kwenye nafsi yako. Labda mimi nikwambie jambo moja ambalo la msingi uondoke nalo. Mwanamke wangu achana naye, na wala sihitaji uwe na ukaribu naye tena. Na unatakiwa utambue kuwa maisha yake sio jukwaa lako la maigizo. Kwa maana wanasema siku zote gari la taka na lenyewe takataka. Kutembea kwako na mwanamke wangu kunamfanya naye aonekane ni takataka, kwa sababu wewe ni taka, tena taka iliyooza.
Unajua nini Pasali? Mimi sikuja hapa kwa ajili ya ngojera zako. Nimekuuliza kitu kimoja. Muna yuko hayuko? Unataka tu kunijibu yupo au hayupo. Kunisomea risala kama mgeni rasmi anakuja kitu gani? Kwamba yeye ndio mtoa hotuba. Alafu kitu kingine, takataka ni wewe ambaye mwanamke wako nenda anahangaika anakuja hapa anakulisha, una kazi ya kufutukiana tu. Una kazi yote unayofanya. Alafu wewe ndio muosha takataka. Maana kulegeleje wewe ndio una kazi ya kucheza na maji. Mshenzi wewe.
Naficha, naficha mengi nayoyaona, yani naficha, naficha, sio kama nashindwa sema, yani naficha, naficha mengi nayoyaona. Penzi